Katika Mithali pale iliandikwa, silikumbuki nasema semaje, lakini sura ya 11, Mithali 11 mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema hivi: mwanamke wa adabu. Asante Yesu. Sikilize. Mwanamke wa malizia. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Ukijiheshimu dada, utaheshimiwa daima. Shetani anataka andiko nisilisome ese. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Uwe na adabu. Binti uwe na adabu. Kijana uwe na adabu. Jambo la pili kwa haraka, mifano ya kuheshimishwa. Wakati mwingine kuna zile heshima za kupewa. Nimeshazungumza hiyo. Nitasoma andiko moja hapo nitaruka, nitasogea mbele. Mifano ya kuheshimishwa. Mifano ya kuheshimishwa. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 4. Waebrania 5 mstari wa 4. Biblia inasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Yaani watu ambao wanapaswa kuwa wachungaji lazima wahakikishe wana wito. Shida ya sasa, watu wengi wanapenda heshima za kichungaji, kwa hiyo wanajiingiza. Matokeo tunakosa watu wenye quality, wenye kiwango cha uchungaji. Makuhani wanatokea ukoo wa Walawi, lakini sio Walawi wote walikuwa wanachaguliwa kuwa makuhani. Kuna ambao walikuwa wanapewa kazi za ubawabu, yani kazi zao ni ulinzi magetini, kulinda vitu vya kanisani, hekaluni. Kulikuwa ambao wanapewa kazi za uimbaji, kulikuwa na makundi matatu. Wanapewa kazi za uimbaji tu, au kulikuwa na wale wanapewa kazi ya madhabahuni. Kwa hiyo sio kujichagua, unachaguliwa. Mungu anaweza kukupa heshima yeye mwenyewe ndani ya taifa. Akamgusa rais akakuchagua, akamgusa askofu mkuu akakuchagua. Usitafute kwa nguvu. Na watu wa namna hiyo wanapoheshimishwa na Mungu mwenyewe, sisi jukumu letu ni kukubali matoleo ya Mungu kwao. Aidha tuna upako kuliko wao, aidha tuna ujuzi kuliko wao, tunaweka pembeni, tunasema huyu ndio mtu ambaye Bwana amemweka. Huyu ndio mtu ambaye Bwana ametupatia. Kama sio mrefu ni mfupi, kama ni mrefu vyovyote, tunasema Bwana asante. Kwa sababu ni Mungu anawaheshimisha. Kama ambavyo tunaheshimu rais anapomchagua mtu kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkurugenzi, kuwa sijui mtendaji, si kuwa nani. Kama tunavyoheshimu, tuheshimu pia watu wanapoitwa na Mungu. Tusidhani wote walioitwa na Mungu wana njaa. Kwa sababu nimeona hata Watanzania wengi wanajifanya hawaamini wachungaji. Wanadhani wachungaji wote wana njaa. Mimi sina njaa. Najua kufanya biashara tangu utoto wangu. Mungu alimtumia mamangu kunifundisha. Nikiwa darasa la 4 najua kuuza bigi, najua kuuza njugu, najua kuuza vitu vidogo vidogo na nipate faida. Alinifundisha mama yangu, wala sio chuo. Baadaye ndo nikajiendeleza. Kwa hiyo hatukuja kwenye kazi kama ambavyo unawajua manabii wa uongo na wengine wanasema, unajua hela siku hizi iko huku. Nenda kapige hela za kupeleka motoni. Unakula zaka za wajane, unakula zaka za yatima, unakula zaka za watu wanyonge wenye vimishahara ya 100,000 shilingi 80,000. Unakusanya fedha kwa udhalimu milioni 10, 20. Unaishi maisha kifahari, utakwenda jehanamu ya moto. Lazima wahurumie watu hawa. Mimi siwezi kufurahia kwamba nachukua zaka ya mtu anapata mshahara shilingi 50,000 halafu nikaitumia ovyo na kujifanya mtu wa fahari, wakati ambapo kipato changu ni mara pengine 20 ya huyo mtu. Wewe muogopi Mungu? Hapo unasema tupige hela. Unapiga hela wapi? Kanisani? Piga utapigwa. Mungu anasema Mungu hadhihakiwi. Na maandiko yanasema katika Zaburi ya kwamba Mungu anaona kila kinachoendelea duniani. Tena sasa macho yake yanatembea pote. Wewe piga hela za wajane, za yatima, Za watu waaminifu sipige. Utapigwa na utapata pa kutokea. Tena hautapigwa motoni, utaanza kupigwa hapa hapa na magonjwa yasiyoponyeka, utaanza kupigwa hapa hapa. Apandacho mtu atavuna. Kama Mungu anakuheshimisha, tunza heshima, lakini usilazimishe. Usifanye miundombinu, wizi, rushwa, unaleta hata maneno ya uongo, ukabila, sio na kadhalika, ili upate. Hapana, unajiweka kwenye position mbaya. Mungu huwapa watu heshima. Alimheshimisha Sauli, akaondoa, akampa Daudi. Mungu akupe heshima kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe heshima kwa jina la Yesu.